You are welcome to Kilindoni TV, sisi ni wewe.
Kionja robo finali. Maanake mashindano yanakuja, tunapaswa tena tuangalie vipi ili tusaidie timu yetu ya taifa kufika mbali.
Ah, imezima hiyo.
Kuna John hapa ametoka kuongea, akaongea amesema sijui timu ya taifa mbovu. Hata mimi mwenyewe namkatalia. Kwa sababu gani? Timu ya taifa ingekuwa mbovu tusingefika robo finali.
Sawa. Fresh.
Watanzania kiujumla wote waelewe timu yao sio mbovu, kwa bidi tuwapongeze viongozi wetu walipofikia, wamepambana juhudi kubwa. Wachezaji nao vile vile ni binadamu, sio mashine kusema eti watacheza dakika 90 katika mechi zote tano wakawa bora kwenye kiwango kile kile walichoanzia. Tulikuwa tumecheza na timu bora Morocco kwenye nafasi ya FIFA nini Morocco, nchi ya Morocco inashika nafasi ya kwanza sababu wenzetu wamefika kombe la dunia nusu finali. Hakuna timu yoyote ambayo katika miaka ya karibuni kufika nusu finali wa Afrika. Maana yake hawa lazima tuwaheshimu. Juma leo tumetoka nao goli moja. Maana yake wewe sio tunaondoka tunaenda kujisifia, tumeondoka na kwenye taifa la Morocco tumefungwa goli moja. Na maana yake Mtanzania yote elewe haya matokeo ni sahihi kwetu.
Lakini hawa ndo hawa hawa tunakutana nao kwenye ngazi za vilabu. Je, pengine maneno mengi yanakuwa pale ambapo labda wengine wanatoka barani Ulaya kwenye ligi vilabu mbalimbali vikubwa duniani, lakini hawa tulikuwa tunasema ya kwamba hawa tumewamudu kwa sababu wanacheza ligi ya ndani. Yakuwaje sasa yale maneno ambayo tulikuwa tukiyazungumza?
Maneno kila mtu anaweza kaongea siku zote, hata kama mtu ambaye huwezi kupigana lazima utahitaji kusema mimi naweza kupigana. Morocco hata kama wachezaji wa ndani, wewe mwenyewe umeona tumecheza katika timu zetu za klabu Yanga, Simba, Azam. Kwa Morocco hatuwezi kufua dafu. Tukienda Morocco tu lazima tuishie hapo hapo. Hakuna timu yoyote ambayo imefika labda robo finali ya Kitanzania ikaenda Morocco ikavuka au ikavuka. Maana yake waelewe kitu kimoja, nchi ya Morocco ukija kwenye vilabu vya ndani wapo juu na kwenye vilabu vya nini vya timu ya taifa wapo juu. Maana yake Watanzania wanabidi tuheshimu Morocco, lakini sisi Watanzania tulijaribu kuongea kwa sababu na sisi vile vile tunapenda mpira. Hakuna mtu ambaye yote anaingiza timu akasema mimi naenda kufungwa na Morocco, hakuna.
Wakati unazungumza hivyo mzee wa Ungo, wakati tunaanza mashindano ilikuwa hili tunabeba. Je, hamkutambua ama kuona mbeleni kama Morocco yupo?
Ili slogan waliandaa ili kuweka chachu katika nini katika timu yetu ya Taifa Stars, lakini siku zote hata Kenya nao vile vile waliambiwa na rais wao kama watafika fainali na kuchukua kombe watapewa milioni ngapi? Milioni 1 kila mchezaji. Lakini mwisho wa picha hakuna chochote, leo wametolewa. Juma sisi waandalizi wa mashindano tumetolewa tayari. Sasa hivi Kenya na Tanzania, bado ndugu yetu Uganda. Maanake kilichobakia Watanzania na watu wa Afrika wote ambao Afrika Mashariki tuwabidi tuhamie upande wa pili Uganda, maanake ndio waliobakia ndio mtetezi wetu. Lakini tukisema ati sijui yo Kenya sijui Tanzania hatutaweza kupata chochote, lakini tukiongezea nguvu Uganda ili kombe libaki Afrika Mashariki na Uganda asogee mbele. Sisi tulioshindwa sio kama ndo tumeshindwa, bali tumeenda kujifunza na mashindano yanaendelea. Kuna AFCON itakuja 2027. Waandalizi ndo sisi ambao unatuona, maana yake ni Kenya, Uganda, Tanzania. Maana yake mimi nachoomba tu viongozi wangu wa TFF waangalie vijana ambao wanapaswa kuja kuisaidia Taifa Stars. Leo wenzetu Morocco wanategemea wachezaji kutoka nje kwa sababu waliwaandaa toka bado wadogo wamefikia wakubwa. Leo sisi tuna under 20 ambao wanajua mpira vizuri. Wangechukuliwa na kupelekwa kwenye akademi ambazo za Ulaya wakakata miaka 5 wakaja kwenye timu zao za taifa, wanaweza kuisaidia taifa lao, na sisi tutaingia kwenye rekodi ambayo wenzetu wameingia. Lakini tukiongelea mipira ya midomoni, kwa sababu sisi tunataka kuambia kitu kimoja tu, Tanzania kinachotuponza sisi ni mdomo, kwa sababu Wazalamu ni wengi. Asigare muno, asiare muno, sijui acholile kachola. Hayo ndo maneno yetu, lakini mpira hatuwezi kunini kutafakari. Bado tuongelee viongozi wetu wawachukue under 20 wapeleke Ulaya ili waje watusaidie.
Shukrani sana mzee wa Ungo.
Nashukuru.